Anajua ana mamlaka, ndio kwa maana amekaa kimya. Sasa wewe una kazi ya kumtetea Baali kwa sababu madhabahu yake yamebomolewa. Unafaidika na nini? Ye Mungu wako kwa nini hajaja kujitetea mwenyewe? So nyie wanadamu muko hapo unamtetea shetani ambaye shetani alikaa kimya kujitetea mbele ya Yesu. Alifanyaje? Alikaa kimya kujitetea mbele ya nani? Mbele ya Yesu, kwa sababu kitendo cha Yesu kumwambia ya kuwa imeandikwa mwabudu Bwana Mungu wako peke yake, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Yesu angesema, shetani angemwambia Yesu kwamba wewe sio Mungu, wewe utaniambiaje mimi hivyo? Yaani angemjibu hapo hapo live, angemwambia wewe sio nani? Sio Mungu, usiniambie mimi nakujaribu wewe. Eti unajaribu Mungu, wewe ni nani? Wewe ni Mungu? Yaani angekataa. Lakini shetani alikaa kimya kwa sababu anaelewa, anatambua nini ambacho Yesu ni nani, anaelewa. Anafanyaje? Anaelewa. Yaani sawa sawa, yaani uje uambiwe na mtu ya kwamba, mtu aje akwambia kwamba mimi aje akwambia kuwa yeye ni bosi wako wewe ambaye umjui, umfahamu, mtambui. Lazima itakushangaza, utakataa kwa sababu Yesu sio nani? Sio mwenyewe. Au mtu ajitokeza kwamba mimi ndo baba yake huyu, au mimi ndo mama yake huyu, au mimi ndo kaka yake huyu, au mimi ndo sister zake huyu. Lazima utafanyaje? Utakataa, utasema wewe sio mwenyewe. Shetani pia angekataa kusema, angekataa kitendo cha Yesu kumwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani angesema wewe sio Mungu, angekataa. Lakini shetani alikaa kimya kwa sababu anajua Yesu ni nani. Sasa wewe una kazi ya kumtetea shetani, una kazi ya kumtetea shetani. Unasema oh, Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu, Yesu sio Mungu. Mstari wa 6 alimwambia Yesu, ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, basi hata mstari wa 7 angemwambia wewe sio Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Lakini alijua, alikataa kujibu. Alifanyaje? Alikataa kujibishana na Yesu. Yesu akaona anamsumbua tu ana lolote. Ndipo Yesu akamwambia nenda zako shetani. Shetani alitii mamlaka, akaondoka zake, akamwacha Yesu pale. Na tazama shetani, Yesu alimwambia shetani kwanza, eti inabidi imeandikwa umsujudie Bwana Mungu wako peke yake na umwabudu yeye peke yake. Shetani alifanya kiburi, akajifanya yeye na kiburi kutokufanyaje? Kutokumwabudu Yesu au kutokumsujudia Yesu. Akakubali kuondoka zake. Na wewe ambaye usiyekubali Yesu kama ni nani? Ni Mungu, na wewe ondoka zako. Nenda huko mkakutana na shetani huko, mkale nyama za watu, mkanyonye damu, alafu mwisho wa siku jana mwila wasubiri. Ndio. Nenda na wewe kama Yesu alivyomwambia shetani, nenda zako shetani. Shetani pia kupinga. Yaani katika mahojiano yote shetani hakuweza kupinga jibu Yesu alilolitoa. Afu Yesu akurudia mara mbili. Moja tu, shetani akageuka kumjaribu kwa njia nyingine. Moja tu, anageuka kujaribu kwa njia nyingine. Moja tu, na alikuwa anatii. Sasa we ni nani ndugu yangu? Unaamka sijui wapi huko, umekula umeshiba. Oh, Yesu sio Mungu. Why? Unafanya dhambi ambayo shetani mwenyewe aliogopa kuifanya. Utapata msamaha, utapata rehema. Hiyo dhambi hiyo haisamewe, hautapata rehema. Dhambi kuu ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Wengi wanamkufuru Roho Mtakatifu kwa njia hii hapa. Hawajui kama wanamkufuru Roho Mtakatifu. Na wenyewe wanajiona uko sahihi, kumbe.